Naam, Bwana Kipnusu, ni kwamba yule jaji sasa tunamuita ni jaji mkuu wa taifa letu la Kenya, Martha Koome. Nilipomsikiza wakati alipokuwa akihojiwa na wale makamishna, yeye na hata ameshikilia juzi alipokwenda katika mbele ya bunge ili kujitetea pale, na hata alipoapishwa bado ule msemo wake ulikuwa mmoja. Ule mama ni mama kweli wa kazi, atafanya ile kazi na tuna imani naye ya kwamba atabadilisha ile sekta ya judiciary. Kwa nini? Washauri, ukiangalia hata vile vitabu vyake ambavyo amevipiga ama amevipiga chapa, ni kwamba yeye ameangazia kukua kwa jamii, ameangazia kuwa kwa watoto, kwa jamii, kwa watoto na pia kwa wake. Ina maana ya kwamba unajua, unapotengeneza jamii pia unatengeneza taifa. Yeye na katika kuhojiana, yeye alisema ya kwamba atahakikisha ya kwamba atamaliza ufisadi. Kwa shauri ufisadi, mara nyingi sana ufisadi hauko hapa hewani, uko pale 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 katika judiciary na ndio katika sheria pale, na ndio maana ule mama yuko pale na atamaliza, na tuna hakika ya kwamba atamaliza. Na pia ukumbuke ya kwamba yeye ni mwanaharakati. Unajua kuwa mwanaharakati ni lazima awe na demokrasia nyingi ndani yake. Inamaanisha ya kwamba pia atashikana. Unajua kujipiga kifua saa zingine haisaidii, vile yule mtangulizi wake alikuwa anajipiga kifua pale. Ni lazima ujue ya kwamba hayo ni maoni yangu, ndio hayo ni maoni yangu, hayo ni maoni yangu, hayo ni maoni yangu.
Hayo ni maoni yako, si ya shirika la utangazaji KBC.
Lakini yule taifa, yule mkuu wa taifa ambaye ni rais, yeye ndio anakaa pale, wewe unakuja kuapishwa mbele yake. Yule amechaguliwa na watu. Na pia tuna sehemu tatu ya uzito hapa Kenya. Sehemu ya kwanza ambaye ni executive, alafu tuko na parliament, alafu tuko na judiciary.
No.
Hii parliament, judiciary na executive zinafaa zifanye kazi pamoja. Yule amesema ya kwamba atapeana ama ata apply ile inaitwa mediation and negotiation, yule Martha Koome. Na nikaona ya
Haja ya kuwepo mazungumzo.
kwamba amepiga na amepata tiki kubwa sana ule mama. Kwa nini? Ni kwa shauri sasa yeye anapofanya negotiation ile mazungumzo na ile pande ingine, mazungumzo na uwiano, inakuwa ni rahisi sana ya kupenya pale na kumwambia bwana, tufanye hivi kazi na tufanye sasa.
Naam.
Kazi inakuwa inafanywa kwa njia ambaye ni ya kisawasawa, na ule mama tuna imani na ule mama atafanya kazi.
Lakini kuahidi.